Jehova nĩtwakwambararia.
Nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene.
Jehova nĩtwakwambararia.
Nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene.
Jehova wĩ Ngai mũnene.
Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
Na nĩkĩo tũrenda gũkũigua.
Tũrenda gũkũigua, na nĩkĩo tũrenda gũkũigua, mawĩko maku nĩ manene.
Na nĩkĩo tũrenda gũkũigua.
Tũrenda gũkũigua, na nĩkĩo tũrenda gũkũigua, mawĩko maku nĩ manene.
Sifu Bwana,
sifu Bwana daima.
Haleluya. Sifu Bwana Wewe ni Bwana.
daima. Sifu Bwana,
sifu Bwana
moyo wangu,
wangu.
Sifu Bwana moyo wangu daima.
Abudu Bwana,
abudu Bwana daima.
Haleluya.
Abudu Bwana,
abudu Bwana Haleluya.
daima. Abudu Bwana
Jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako mtakatifu wa takatifu, wewe ni Mungu zaidi yote Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova na hakuna nguvu kama zako Simba wa Yuda. Asante Jehova Jire kwa sababu ya asubuhi ya leo Bwana, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo Jehova, umekuwa jawabu, umekuwa jabali la maisha yetu Mungu wa Israeli. Tumekuona Bwana wa majeshi ukitenda makuu, mtakatifu wa takatifu. Ninainua jina lako Bwana Yesu siku ya leo, ninaliheshimu jina lako Bwana nikisema ya kwamba uko na uwezo tena uko na nguvu. Asante Jehova Jire kwa sababu ya kibali chako na uwezo wako. Uinuliwe Bwana, uabudiwe na usujudiwe Mungu wa Israeli. Jehova Mungu wa majeshi, asubuhi ya leo Mungu wa rehema, ninakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Ninaalika mafuta yako, ninaalika uwezo wako, ninaalika nguvu zako, ninaalika kibali chako Jehova Mungu wa majeshi. Ufalme, tunaomba Bwana kuongozwa na wewe siku ya leo. Tuongoze Jehova, tuongoze Mungu wa rehema, tuongoze Mungu wa Israeli. Ongoza Bwana kanisa lako, ongoza watoto wako. Kuna watu wanaelekea kwa biashara asubuhi ya leo, Bwana wa majeshi waongoze. Kuna watu wanaenda kwa biashara, kuna watu wanaenda kwa safari, kuna watu Bwana wa majeshi ufalme wanaenda kwa shughuli za kila siku. Ninaomba Bwana Yesu ukaweze kuongoza watoto wako Jehova, waongoze siku ya leo Mungu wa majeshi. Naomba Bwana Yesu tukaweze kukuona Simba wa Yuda, tukuone Bwana Yesu ukitenda, tukuone Bwana Yesu ukiinua, tukuone Bwana Yesu ukitetea, tukuone Bwana Yesu ukibadilisha, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninakualika Bwana wa majeshi, mfalme wa ajabu asubuhi ya leo. Ninaalika Bwana mapenzi yako na nguvu zako Bwana wa majeshi. Mulikia watoto wako Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kule shetani Bwana ametutegea mitego siku ya leo. Hiyo mitego Bwana nimeitegua kwa jina la Yesu Kristo. Kule shetani ametuchimbia mashimo siku ya leo. Hiyo mashimo tumeifunika na damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, tunakualika siku ya leo Bwana wa majeshi. Naomba Bwana ukashuke na uwezo wako na mamlaka yako. Shuka Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, haujawahi shindwa Bwana wa mabwana. Tunakualika Bwana wa majeshi mahali hapa Jehova. Tunaalika upako, tunaalika nguvu, tunaalika neema, tunaalika kibali, tunaalika ushindi, tunaalika utukufu wako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tembea Bwana wa majeshi, hata kwa wale wako hospitalini tunawaombea siku ya leo Mungu wa Israeli, ukawakumbuke Jehova, wakumbuke Bwana wa majeshi, ukaweza kuwapigania na kuwashindania. Simama na wao Mungu wa rehema, kwa sababu uko na uwezo. Ninakusihi Bwana Yesu siku ya leo, tawala Bwana kwa hali zao, tawala Bwana kwa maisha yao, tawala Bwana wa majeshi kwa mili yao. Kule shetani ameguza kwa magonjwa, Jehova Mungu wa majeshi ukasimama na wao Simba wa Yuda, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakualika Bwana Yesu siku ya leo, ashiria Bwana ukuu wako na nguvu zako. Wewe Bwana wa majeshi si kama mwanadamu. Ninakualika Jehova Mungu wa majeshi ukatawale na ukatamalaki. Tembea kwa mahospitali, tembea kwa manyumba Jehova. Wale wote ni wagonjwa Bwana ukaweze kuwakumbuka Adonai. Kumbuka hali zao, kumbuka maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haijalishi shetani ameleta ugonjwa gani, wewe ni daktari wa madaktari. Watembelee Bwana ukaweze kuwaponya Mungu. Usisahau Bwana wa majeshi, kuna wengine Bwana wa majeshi wamelazwa kule kwa mahospitali. Jehova Mungu wa majeshi hawezi chochote Bwana. Wengine wamewekwa kwa mashini si Jehova. Naomba Bwana ukawakumbuke asubuhi ya leo. Naomba Bwana ukatembee kwa hali zao na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watembelee Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Inaitisha Bwana mgurumo wako wa uponyaji Bwana, ukashuka kwa wazee, ukashuka kwa wamama, ukashuka kwa watoto, ukashuka kwa vijana kwa jina la Yesu Kristo. Leo Bwana wa majeshi, ufalme wa wafalme, imeitisha mafuta yako Bwana ya uponyaji, inaitisha neema ya uponyaji kwa watoto wako Bwana wa majeshi. Tembea Bwana kwa hali zao, tembea kwa maisha yao, tembea Bwana wa majeshi, ufalme wa ajabu, ikupendeze Mungu wa majeshi, ukaonekane Jehova. Hata kwa wale Mungu wa majeshi wamefika mwisho kwa maisha yao, Jehova ukawatembelee. Tunaitisha Bwana wa majeshi visitation yako siku ya leo Bwana wa majeshi. Kwa wale hawana kazi Bwana wakapokee kazi, kwa wale Bwana ndoa ziko na changamoto, ukasimame Bwana kwa hizo ndoa, kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa wale wanapitia hali nzito kwa maisha yao, Jehova Mungu ukawakumbuka na ukawabariki. Kwa wale Bwana wako na makesi kotini, Jehova Mungu wa majeshi ukawakumbuka siku ya leo. Tetea watoto wako Bwana kwa makesi. Bwana wa majeshi, kumbuka watoto wako walio kwa makesi kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wako na madeni zimewasonga, wameshindwa na kulipa madeni zao Jehova. Inaomba Bwana ukawakumbuke asubuhi ya leo, watembelee Bwana kwa njia ya ajabu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakusihi Bwana ukatembee kwa anga zao kwa hali ambayo sio ya kawaida, kwa jina la Yesu Kristo. Watembelee Bwana, watembelee Yesu. Tembea kwa mama hana mtoto, tembea kwa mtu anayepitia kwa vita, tembea kwa mtu aliyekataliwa, tembea kwa mtu Bwana aliye chini, tembea Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme. Jehova Mungu, kuna mtu anatamani kukufa kwa sababu ya yale mambo anapitia siku ya leo. Naomba Bwana ukakumbuke faili yake siku ya leo Jehova, ukaweze Bwana kufungua maisha yake, ukaweze kuleta ushindi kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Jehova Mungu, naombea hata washirika wangu wa mitandao wakiwa Mombasa, wakiwa Nairobi, wakiwa nchi za nje kule Bwana wanatusikia Jehova, ninawaombea neema yako na nguvu zako. Tawala kwa hali zao, tawala kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, nimekataa Bwana kila utatanishi, kila mipango ya shetani, kila mbinu zote za mwovu ibilisi nimezikataa kwa maisha yao kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za mashetani zile zinainuka kinyume na watoto wako Jehova Mungu wa majeshi, asubuhi ya leo inainuka na kushambulia kila upingamizi wote wa ibilisi, kila maroho yote Bwana wa majeshi inainuliwa na waganga na washawi kutoka makaburini Jehova, kinyume na watoto wako Mungu wa rehema. Kila madhabahu zote Mungu zinapiga watoto wako kutoka baharini, kila madhabahu zote zinatoka Bwana kutoka zote Bwana kwa matendo worship Mungu. Aina yote ya madhabahu Jehova Jire inainukia hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wa majeshi, kuhurumia aina yote ya madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za kishetani, madhabahu zote zinazoinuka Jehova kinyume na watoto wako Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo inashambulia aina yote ya madhabahu zilizo angani, zilizo nchi kavu, zilizo baharini, aina yote ya madhabahu za mpiga Kristo asubuhi ya leo Bwana wa majeshi inavunja na kubomoa kila silaha yote ya shetani, inavunja na kubomoa madhabahu zao za majini, Bwana wa majeshi, madhabahu za popo na manyoka, madhabahu Bwana wa majeshi zilizoinuliwa kwa maboma, zilizoinuliwa kwa majeshi Jehova, kinyume na watoto wako, inainuka kinyume Bwana wa majeshi na hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inaongea magonjwa ya korona kwa watoto wako Bwana wa majeshi, inavunja, inasambaratisha hizo madhabahu, nasema hazina uwezo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Inavunja vunja utawala wote wa kishetani kwa jina la Yesu. Maagano yote Bwana wa majeshi yale Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yanapiga watoto wako, inavunja, inatawaliwa Bwana wa majeshi. Oh Jehova, tumekataa kutawaliwa na ngome za shetani, tumekataa kutawaliwa na maroho ya giza, tumekataa kutawaliwa na madhabahu za washawi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, natamka moto wa Roho Mtakatifu kwa nchi ya Bwana wa majeshi, kwa nchi yetu. Kila maroho ya kishetani inatawala na kuua watu, kila madhabahu ya kaburi inameza watoto wako Bwana wa majeshi, tunaichoma na moto, inaashiria moto wa Bwana ukasome kila madhabahu, madhabahu za mizimu na kuzimu, madhabahu Bwana wa majeshi zinazoabudiwa kule baharini, kila madhabahu inaabudiwa na Illuminati, madhabahu za madevil worship na Freemason, Bwana wa majeshi, mfalme wa ajabu, tunazileta chini kwa jina la Yesu. Mkuu wa anga na jeshi lake tunamteremsha siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zake asema hazina uwezo, hazina nguvu, hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Jehova, siku ya leo tumekataa, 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 tumekataa maroho ya kufunga pesa zetu, maroho ya kufunga anga za pesa, tunaishika mateka. Wewe pepo mchafu ya umasikini, hauna uwezo, imeashiria moto juu yako. Pepo ya umasikini, pepo ya ufukara, imeashiria moto juu yako. Ashiria fedha, ashiria baraka za Mungu. Fedha na dhahabu ni za Bwana. Shetani kile umekamata, tunasema kwa anga uashirie, uashirie kwa jina la Yesu. Imeashiria moto kwa hizo anga ambazo zimekamata baraka za watu, imeashiria moto wa Bwana ukashome kila maroho, kila maagano, kila pilu, kila ujanja, divination numbers Bwana nazikatakata na moto kwa jina la Yesu. Imeashiria Bwana wa majeshi upako wa kubomoa, upako wa kubomoa kila ukuta wa shetani ukabomoke, kila ukuta wa shetani ukabomoke, kila ukuta wa kipepo ukasambaratika. Inabomoa kila ukuta, inabomoa kila ukuta, inabomoa kila ukuta, inabomoa kila ukuta, kila nguvu za mazingaombwe zote Zileta chini nguvu za hirizi, imezileta chini. Bwana wa majeshi, mfalme wa ajabu, utawala wote wa kinyume hauna uwezo, hauna nguvu, hauna mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, imeshambulia kila jeshi la kishetani, malaika wote wa kishetani, wale wanapambana na injili kwa nchi yetu, wale wanapambana Bwana na kazi yako kwa nchi yetu, tunawashambulia na moto, tunawashambulia na moto, tunawashambulia na moto, tunawashambulia na moto. Inashambulia vikao zao, inashambulia maagano yao, imeshambulia kikao chao, inashambulia, inashambulia, inashambulia na moto, inashambulia na moto kule wanakutana, inashambulia na moto kwa jina la Yesu Kristo. Utawala wote wa giza inaushambulia na moto, madhabahu zote Bwana za mpinga Kristo kwa nchi yetu tunashambulia na moto. Ianze kuanguka na kusambaratika, ianze kuanguka, ianze kuanguka, ianze kuanguka, ianze kuanguka. Madhabahu ya magonjwa ianze kuanguka, tunaishambulia. Shika moto, catch fire hiyo madhabahu walioinua ya magonjwa, hiyo madhabahu wameinua ya kifo, tunaishambulia na moto, tunaishambulia na moto, tunaishambulia na moto. Kila madhabahu ya mashida naishambulia na moto, inaishambulia na moto, inaishambulia na moto. Wewe ni Mungu, haulinganishwi wala haufananishwi. Ninakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Jehova, ninaitisha mafuta yako Bwana, ninaitisha utawala wako Simba wa Yuda, ninaitisha neema yako ikaweze kushuka kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu wako ukaweze kushuka Bwana. Kila kifungo kimekamatia mtu anga, ila ni kwa biashara, ni kwa kazi, ni kwa pesa, hiyo kifungo ikaweze kukatika kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kifungo, minyororo yote ya mapepo inaikatakata na upanga wa Mikaya kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho yote Bwana, sauti zote za kinyume Jehova Jireh, kila manamba zilizolewa biashara ya mtu, biashara isiendelee, kila mapepo yanabashabu Bwana ilitolewa kinyume Bwana na maisha ya mtu, hizo manamba ninasema zote zianguke. Inaongelesha hizo manamba aziweze kuanguka kwa jina la Yesu. Inaongelesha hizo manamba azisabarake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila misingi yote Bwana ya kishetani yote ikaweza kuanguka kwa jina la Yesu. Devil, you are a liar. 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 Lazima tuendelee, lazima tuendelee, lazima tuendelee. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. Lazima injili iendelee kwa jina la Yesu. Mipango yako na jeshi lako tunakuleta chini ya miguu yetu, tunakuteremusha na wafalme wako, tunakuteremusha, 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 tunakuteremusha. Shimo la kuzimu ndio kwako, shimo la kuzimu tunakuhukumu mpaka siku ya hukumu. Ugoje hukumu ya Bwana, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Kila masauti yote inaongea kinyume na injili ya Kristo, hizo masauti tunazifunga kwenye ulimwengu wa kiroho, kule sauti zinatoka sasa kupigana na injili. Tunashika mateka hizo masauti, tunazifunga kwa jina la Yesu. Tunawahukumu, munyamaze kimya, munyamaze kimya, munyamaze kimya, munyamaze kimya. Kila sauti yote ya mganga inyamaze kimya, kila sauti ya mganguzi inaihukumu kwa jina la Yesu, inyamaze kimya. Kila sauti ya mailuminati inaihukumu kwa jina la Yesu, inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zote Bwana zinazoinuliwa na shetani tunazihukumu kwa uwezo wa Bwana, asinyamaze kimya. Sauti inaongea mambo mabaya kwa watoto wa Mungu, unayapia leo, inyamaze kimya, inyamaze kimya, inyamaze kimya. Sauti ya magonjwa inyamaze kimya, masauti za mamasikini inyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, uko na uwezo, uko na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana, nakuabudu siku ya leo, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu Jehova Jireh, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nakuabudu Jehova. Jehova, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mweza. Kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Asante Jehova kwa sababu ya nguvu zako. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zetu kwa sababu wewe ni Ebeneza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, uinuliwe Bwana, utukuzwe na uheshimiwe. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Pokea sifa zetu na upokee shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi wetu, tumeomba na hata tumeamini. Amen, amen. Tunaingia kwenye kitabu cha Nehemia 9. Hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani, nguzo la wingu halikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwangaza na kuwaonyesha njia watakaoiendea. 20 nasema ukawapa na Roho wako mwema ili kuwaelimisha, wala haukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. 21 inasema naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, walisihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Tunasoma kwenye kitabu cha Nehemia, ndio tumesoma chapter 9 mstari wake ni wa 19. Na nataka nifanye introduction ya hiyo neno kidogo, kwa sababu ulikuwa ni wakati mzito sana wa wana wa Israeli pale tumesoma. Ukisoma hiyo chapter yote kuanzia 1, na wakaona ya kwamba ni wao walikuwa wamefanya dhambi na Mungu akawa anapitishia hali ngumu. Na wakati ambapo waliangalia wakaona ni wao wameasi, walitenga watu wale walikuwa Marawi, wakawatengenezea platform ya kuongoza watu wale wengine kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba msamaha. Na wakati ambapo walikuja wakawaweka mbele makuhani, ndio waende mbele za Mungu kuwaweka makuhani. Hii lilikuwa ni ombi lao, walikuwa wanakumbusha Mungu hata kama wameasi, wanawaambia, wanaongea. Sasa hapa tumesoma 18, wakasema hata kama waliasi, Mwenyezi Mungu hakuwaondokea kwa sababu ni mwingi wa rehema. Anasema hivi ya kwamba kwa sababu ya wewe ni mwema na wewe ni mwingi wa rehema, haukuondoa hata kama Waisraeli waliasi. Ukisoma 18 inasema walijitengenezea miungu yao ya sanamu wakati Musa alienda mlimani, lakini wakati hata kama uliangalia ukaona wamejitengenezea miungu ya Mungu wa sanamu, wewe haukuwaasha kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema na neema. Haukuwaondolea ule wingu lilikuwa linawaongoza mchana, wala haukuwaondolea ile ishara ya moto ile ilikuwa inawaongoza wakati wa usiku. Wewe ni mwingi wa rehema. Anasema alikuomba, walikuwa kwa maombi wakimulilia Mwenyezi Mungu, ndio Mungu akaweze kuwaonekania, kwa sababu walikuwa kwa hali ngumu kwa maisha yao, kwa sababu walikuwa wanapitia kwa hali ngumu sana, na wakaenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu walijua ya kwamba sisi ndio tumekosea Mwenyezi Mungu, na hii ndio kitu kimefanya Mwenyezi Mungu atuashirie. Wakaenda mbele za Mwenyezi Mungu wakiomba, wanasema ya kwamba kwa hiyo miaka 40 walikuwa jangwani, nguo zao hazikushakaa wala nguo zao hazikuisha, wala miguu yao, kwa sababu hawakuwa na viatu, hakuna siku miguu yao iliweza kuvimba. Anaongea kama ni ushuhuda akimsihi Mwenyezi Mungu na maneno mazito sana, anamwambia Mwenyezi Mungu hapa ya kwamba hata kama wale walikuwa wameasi kwa muda wa miaka 40 wakiwa jangwani, nguo zao hazikuweza kuisha wala kukatika, wala miguu yao, kwa sababu hawakuwa na viatu, hawakuwa kwamba haikuwa inavimba. Na nimekuja kuongea siku ya leo, najua ya kwamba tuko kwa janga la corona ama kwa jangwa fulani. Nilikwambia hii ni kama tuko kwa jangwa ambao tunaitisha msaada wa Mungu, ambao tunalilia Mwenyezi Mungu kila mtu, ndio tukaweze kutoka kwa hii jangwa ambao tuko ya corona. Tuko kwa jangwa fulani ambao tunataka Mungu aweze kuingilia. Tunataka Mungu aweze kuingilia kwa mabiashara kwa sababu ya koshini. Tunataka Mungu aweze kuingilia kwa ndoa kwa sababu zimeanza kuyumbayumba kwa sababu ya kukosa pesa. Ndoa zimeanza kuleta shida kwa sababu si kama ile maisha watu walikuwa wanapitia wakati ule mwingine. Lakini nimekuja kuongea na hii jangwa nikwambie hivi, hata kama tuko kwa jangwa, huyu mwandishi aliandika kitabu cha Nehemia anasema ya kwamba hata kama walikuwa kwa jangwa miaka 40, nguo zao hazikuwa zinaisha wala miguu yao haikuwa inavumba, haikuwa inavimba. Na mimi nimekuja kuongelesha mtu siku ya leo nikwambie hivi ya kwamba Mungu kuna grace anaashiria kwa jangwa hii. Upokee grace ya Mungu ya kuweza kutoboa kwa jangwa hii katika jina la Yesu. Waisraeli Mungu aliashiria kitu kinaitwa kwa mana kwao. Walikuwa wanakula Walikuwa wanakunywa wakiwa kwa jangwa. Nimekuja kukuambia hivi kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mwenyezi Mungu hajaashiria hii jangwa iweze kutumaliza. Jangwa la korona limekuja kutufunza. Jangwa la korona limekuja kuturudisha katika njia za Bwana. Jangwa la korona limekuja kufanya liingie mpaka kwa wafalme, ndio waweze kunyenyekeshwa, waweze kuambia watu ya kwamba ni wakati wa kutafuta jina la Bwana Yesu Mungu. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu, Waisraeli walikaa kwa jangwa 40 years na hakuna nguo yao iliisha wala ikakatika. Nimekuja kuongea neema ya Bwana ama the grace of God. Wakati ambapo mambo iko mazito, tunatumiaga the grace of God. Wakati huu ni wakati wa neema ya Bwana. Hata kama mambo iko mazito, hata kama hakuendi vizuri, lakini nimekuja kuongelesha mtu siku ya leo, nikwambie kuna neema ya Bwana. The grace of God is sufficient kwa Wakristo katika jina la Yesu. Kwa yeyote anayetegemea jina la Mwenyezi Mungu, walipitia kwa jangwa, lakini nguo zao hazikuwa zimeisha. Nimekuja kuambia mtu siku ya leo, hata kama tuko kwa jangwa hii, haitumalizi katika jina la Yesu. Lazima tutaitomboa, lazima tutaitomboa, lazima tutaitomboa. Kuna hivi, kuna grace ambayo Mungu ameashiria watoto wake lazima watatomboa, lazima tutaitomboa. Grace inatosha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alilisha watoto wake kwa jangwa kupitia kwa neema yake. Nimekuja kukuongelesha siku ya leo nikwambie hivi, ndio tuko kwa jangwa hii, lakini wewe hautamezwa. Dathani na Kora walimezewa kwa jangwa. Kuna watu ambao hawakutoboa wakiwa kwa jangwa. Nimekuja kukwambia wewe sio mmoja wake. Wewe lazima utoboe kwa sababu neema ya Mungu iko juu ya maisha yako. Neema ya Bwana iko juu ya nyumba yako. Neema ya Bwana iko kwa watoto wako. Ninaombea watu wa Mungu siku ya leo, muanze kupokea neema ya Bwana. Neema inaletaga kitu wakati ambapo mambo ni mazito. Mungu anafunguliaga watu kwa njia yake ya neema wakati mambo imezidana kabisa. Ninakuja kuongelesha watu niwaambie kuna neema ya Kristo. The grace of Jesus is sufficient to us. Hata kama kuna corona, tuko na neema ya Bwana. Hata kama kuna mavivo, kuna neema ya Bwana. Nimekuja kukuambia hivi, lazima utatoboa, lazima utatoboa, lazima utatoboa. Whether the devil like it or not, corona iingie kwako isiingie, lazima utatoboa kwa jina la Yesu. The grace of God is sufficient. The grace of God is upon you. Nataka nikuambie hivi, we washa kuogopa, tuko kwa jangwa, lakini utaitoboa kwa jina la Yesu. Utaitoboa, utaitoboa. Haleluya. Nimekuja kukuambia hivi, utaitoboa. Mwandishi wa kitabu cha Nehemia anasema wakiwa miaka, washa hii yetu ni ya 2020, tumeingia jangwa hatujamaliza hata mwaka mmoja. Waisraeli walipitia jangwani 40 years, na anasema hivi, nguo zao hazikuwa zinachakaa wala miguu yao haikuwa inafura kwa sababu hawana viatu. Nimekuja kukuambia hivi, neno la kinabii asubuhi ya leo, ndio uko kwa jangwa fulani, lakini Jehova ameelekeza mkono wako kwako, alete neema ya kukutosha. Mungu atakupatia neema, hautaingia kwa madeni. Mungu atakupatia neema, hautafungiwa nyumba. Mungu atakupatia neema, hautalala njaa. Mungu atakuletea neema, biashara haitaanguka. Mungu atakuletea neema, ndoa itasimama. Mungu ataashiria neema yake kwa hii jangwa. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kwa hii jangwa kuna solution inatoka kwa Bwana. Kuna solution. Washa kutafuta mambo ya uganga na uchawi haitakusaidia. Waganga wa Farao walikufa na Waisraeli wakaendelea mbele. Nataka nikuambie hivi kwa jina la Yesu, wewe upokee neema ya kuendelea kipindi hiki. Naomba neema ya Bwana, naomba neema ya Bwana, a supernatural grace, divine grace, ile itakayokuwezesha kuvuka kule wengine wanashindwa, kule shetani anasema haiwezekani. Nasema utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuambia hivi siku ya leo, walikaa jangwani kama hii tuko tumeanza kutetemeka na mwaka haujaisha.
Tumeanza kutetemeka na mwaka bado haujaisha. Oh my God. Kwa jangwa kuna ushindi. Kuna wale wanajuana na Mungu. Wakiwa kwa jangwa Mungu anawatengenezaga. Mungu amekuja kusharpen watoto wake. Hata wale walikuwa naabudu pesa waone miungu ya pesa haiwezi kitu. Hata wale walikuwa wanaabudu jua wajue Mungu jua hawezi chochote. Hata wale walikuwa wanaabudu mwezi wajue Mungu mwezi hawezi chochote. Mungu ni mmoja wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyu anaashiria neema kwa watoto wake. Ninakwambia hautashakaa wala hautalemewa kwa kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo. Hautalemewa na hautashakaa. Nguo zao kwa miaka 40 hazikuisha, nguo zao kwa miaka 40 hazikuchakaa, wala miguu yao haikuvinga. Ninasema the grace of God ikashuka kwa maisha ya Wakenya. Wakenya wapokee grace ya kutosha ya kutoboa wakati huu wa corona. It doesn't matter ugonjwa umetoka wapi, sio shida yetu. Tunajua kuna Mungu ataashiria neema. Lazima tutaitomboa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tutaitomboa hata kama kule imetoka watu wanasema nini. Nasema katika jina la Yesu, hata wale wamegonjeka corona nawaambia utaitoboa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima utaitoboa. Na mimi nataka nikwambie hivi ya kwamba muda umefika Mungu aweze kujitukuza kwa maisha ya watoto wake, na kuombea neema ya Bwana iwe pamoja na wewe, ya kwamba hata ukitembea, hebu imagine nguo moja, nguo waliotoka nazo Misri hazikuisha. Nakwambia hautakufa, utaishi, hautamalizwa kwa wakati huu. Nakwambia kama kuna kitu shetani anataka kwa maisha yako, kuna neema ya kukivuka katika jina la Yesu. Kuna neema ya kukivuka. Pengine shetani alikuwa anataka kutufanyia hizi sarakasi, tukufie hapa katikati ama tumalizie hapa katikati, lakini Bwana anasema my grace is sufficient to you. Lazima tutaitoboa katika jina la Yesu Kristo. Na nakwambia hii season Mungu afanye kitu kwa maisha yako. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Mungu aliwapatia mana. Yaani walikuwa wanakula nyama zikiwa zimetoka mbinguni. Walikuwa wanakula mikate hawajui peka ilikuwa wapi. Naomba Mungu wa miujiza wakati huu, supernatural miracles ziingie kwa maisha yako. Mungu afanye njia ile ambayo watu hawawezi wakaiona, hawawezi wakatarajia. Yaani Mungu akufungulie milango ya miujiza. Waisraeli walikula mana na wakakula mikate, hawajui kijijio kilikuwa wapi, hawajui kisha ilikuwa wapi, lakini walikuwa wanakula nyama, walikuwa wanakula mikate. Asubuhi mkate, jioni wanakula nyama. Nasema supernatural grace ya kwamba ishuke kwa maisha yako. Mungu akufungulie njia, njia ambayo haiwezekani kwa mwanadamu. Mungu akuonyesha hiyo karuti ambayo utapitia kwa wakati huu, ufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuepushe na majanga, Mungu akuepushe na kifo, Mungu akuepushe na magonjwa. Upokee neema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo nikimalizia, hawakuogopa kwa sababu walikuwa wanaamini Mungu wao. Yule Mwenyezi Mungu aliwatoa kule. Kule kulikuwa na vita na walikuwa kwa utumwa. Wacha nikwambie hivi, Mungu ako pamoja na watoto wake. Naomba neema ya Bwana ishuke kwa maisha yako. Neema ya Bwana ishuke kwa biashara. Neema ya Bwana ishuke kwa maisha yako kabisa, mpaka upate wimbo wa ushindi kwa maisha yako. Pengine uko hapo nyumbani na hujaokoka. Nataka urudie haya maneno nyuma yangu. Useme, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimekataa dhambi. Bwana Yesu nikumbuke. Bwana Yesu nitawale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta mtazamaji wangu na wale wote wanasikia hiki kipaza sauti mbele zako, ukaweze kuwakumbuka siku ya leo, mfalme wa wafalme. Nimewaashiria mikononi mwako Mungu wa majeshi, ukawatengenezee njia, ukawapatie neema ya kuvuka, ukawapatie neema ya kupaa, ukawapatie neema ya kuendelea, ukawapatie neema ya kuinuka, ukawapatie neema ya kufunguka kwa milango na njia zao, ukawainue Bwana wa majeshi. Ashiria neema Isiyo ya kawaida Bwana. Tunaomba neema inanyosha kama mvua kwa maisha yetu. Chochote kinahitajika Bwana ukapeane. Walio wagonjwa neema ya uponyaji ikashuke. Wale hawana kazi neema ya kupata kazi ikashuke. Wale wanataka kazi kwa biashara ukaachilie neema isiyo ya kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, simama Jehova, kwa sababu ni Mungu mkuu. Uinuliwe Bwana na uabudiwe na usujudiwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na mkombozi wetu tumeomba na hata tumeamini. Amen and amen. Na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Shalom, shalom, shalom. God bless you so much. God bless.